Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Niko na ushuhuda na shukrani. Niko mambo mawili. Nitaanza kwanza kwa ushuhuda kidogo, na baadaye nitaimba kwa wimbo kadogo, na kisha mimi namshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa natamani kuja huku sababu nilisikia roho yangu inaona haiwezi kanyamaza kwa yale ambayo Bwana ametenda. Sasa kwa kupanga safari haikuwa rahisi. Nilitoka kwangu ilikuwa siku ya posho tarehe 17. Tarehe 17 hii mwezi wa pili. Sasa mkuenda kukamata ndege, nikaita pastere mchungaji mmoja anisindikize kwa avyo kwenye kwa uwanja wa ndege. Tulipoenda kulikuwa kuna nibakilia tu saa kidogo nikamate ndege. Tulishafika mbali, tulishatembea saa karibuni moja, mchungaji akakumbuka akasema eti nimesahau mchungaji, lakini alikuwa anapiga kafe, alikuwa na hamu ya kafe. Sasa akasema amesahau chungu ya kafe kumoto na tuko mjia. Na angekawia kidogo ile nyumba ingelungula. Yaani nyumba ilikuwa ingelungula kabisa, na ingelungula ingekuwa hatari sana, ingelunguza zingine manyumba na hata watu wamoja wangefariki. Mchungaji akasema Mungu niokoe, Mungu nisaidie. Nikasema Yesu, naenda kwa ajili ya kazi yako Baba, usikubali tupate matatizo kama haya. Hakika nikamwambia mchungaji, hapa ni Mungu tu ndiye anaweza kutuokoa. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bandu niko nasema petete na upole na uregevu hamwezi mkaelewa, lakini yaani ilikuwa ajabu ajabu, sababu huko ukipiga kumoto haiko ya makala, haiko ya makuni, lakini ilikuwa gazi. Gazi inawakaka sana mbio mbio, manake na kulunguza vitu. Na tulitembea saa moja, alikuwa anatia tasi kikombe moja tu kumoto. Maki tulimwambia Mungu tunataka tukuone Mungu. Maki nilimwambia abecha pongo Mungu wa babondo Yesu kututendee muujiza. Hii nyumba yenyewe kwa Mungu mchungaji ni nyumba ya kupanga, haiko yake. Ikilungula atafanya nini? Nikaita wachungaji wa moyo huku, nikamwambia mtuombee maombi ya mbio mbio, sababu hapa mimi nikikosa ndege haina shida, sababu naweza nikakamata nyingine. Lakini nyumba ya mamilioni ya bati ikilungula sijui itakuwaje. Yaani tukaomba Mungu, na pale kwenye tulikuwa hangerudia nyuma, sababu ilikuwa ni autoroute, maana yake unaenda tu mbele, hauwezi ukarudia nyuma. Yaani tukaanza omba Mungu, iko natembeza na tuko tunaomba Mungu. Lakini nikamwambia mchungaji, tunibeba kwa aeroport, tukifika haiko bien. Achia tuachie njia urudie kunyumba. Sababu nyumba hakukuwa ni watoto, alikuwa anafunga, hakuna jinsi angepata msaada. Basi akarudia, na niko naomba tu Mungu akatuacha njia kwenye alituacha. Basi kufika kunyumba, yani alikutana moshi ya ajabu, maana kidogo tu nyumba ilipuka. Lakini kwa hiyo hakika nikamwambia Mungu sasa nitafika.
Nikamwambia Mungu siwezi nikanyamaza wala kukaa kimya. Yaani kwangu wala kwetu tuliona ni ishara, ishara, ishara. Watu wanasemaka uishi kitu ili ukijue wala ili uweze ukakieleza. Wandugu, si tulikuwa tunaona shida ya ajabu ya ajabu ya ajabu. Na jinsi yule mchungaji ndio alitia mai kumoto, ile kawa kumoto, yeye ndio alikuwa antoro, hakukuwa na sheria. Yani angelipa mamilioni mamilioni kabisa. Lakini Mungu ni mkuu, mkuu, mkuu. Tunasema Mungu wetu ni mkuu kuliko miungu yote, ndivyo alivyo. Mungu wetu ni mkuu kuliko falme zote, anastahili sifa. Mungu wetu ni mkuu kuliko mamlaka yote, vitu vyote chini ya miguu yake. Haleluya.
Yaani Mungu alitutendea makuu, ile nyumba haikulungula. Maana mtumishi wa Mungu nikamwambia baki tu kule, nikatafuta wengine watu wakuja kutubeba kwa airport. Nilifika kuna nibakia tu dakika 3 ndege niache, lakini Mungu akanisaidia nikapata ndege na nikafika hapa salama, nikafika Burundi salama, nikalala Burundi, Na nilipolala Burundi, naamka asubuhi, hakika nilianguka, nitafuta vunjika mguu, lakini Bwana wa majeshi tena kanisaidia na leo niko mzima. Nasema jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ile nitafuta kusema ndio ya kwanza, ya pili namshukuru Mungu, lakini tutaimba pamoja kawimbo kadogo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mama Abi, ya tuimbe kidogo. Tutaimba ile wimbo tumange, sijui mzuri, lakini tusimame tumange huyu Mungu wetu mkubwa, Mungu wa ajabu, Mungu mkuu ambaye anastahili.
Ya, jina la Bwana libarikiwe. Hapa ilikuwa shukrani ambayo nilikuwa nikitoa kwa Mungu na kwa watu wake kuhusu kuchaguliwa kwa mume wangu kuwa mbunge wa taifa katika tarafa la Fizi. Sasa shida yenye ilikuwa sauti haikuingia, tunaomba samahani kabisa na usikivu mwema. Yaani nilikuwa nikishukuru Mungu Maana haikukuwa rahisi kabisa kabisa mume wangu kupata nafasi hiyo, lakini tukaonesha ya kuwa ni Mungu aliyetupatia. Muda wa Bwana ulifika. Yaani mume wangu aligombea kiti hicho, hii ilikuwa sasa muda wa ine, kipindi sasa cha tatu, sababu mbele walimuchagua, walimunomaka, donc walimupatiaka, walimuitaka, wakamwambia tunakuchagua weye wala tunakunome weye, lakini ilikuwa haikukuwa uchaguzi wa raia, ilikuwa njo leta vile baka muitaka aseme banamunome kwa député, lakini watu wakapinga, watu wamoja wakavipinga, donc bikaishia hapo. Yengine mu 2011 akagombea, hakujuaka kufaulu. Mu 2018 akagombea, lakini tulijua ya kwa raia walimchaguaka, lakini basi vita vilikuwa vingi sana. Tukasikia ya kuwa majibu imetoka tayari Kinshasa, na watu walio kutere, watu waliochagua hawajamaliza bado hata kuhesabia hizo sauti, yani ikakuwa kama vile wamemuibia. Na kwa hii muula Mungu akajitukuza, Mungu akasema sasa ni muda wake, stope mambo vita, stope wa maadui, stope. Mungu akajitukuza na Mungu akampatia ushindi. Kwa hiyo nikasema mimi binafsi kama vile mke wake niliona aliyoyapitia, lazima nimshukuru Mungu mbele ya watu wamoja ambao waliomchagua. Nikawashukuru pia, nikashukuru waombaji, maana hapo tulikuwa katika kipindi cha maombi. Nikashukuru waombaji ambao walijitoa juu ya maombi. Wamoja walijitoa kabisa kupiga magoti kuomba kwa ajili ya mume wangu, na Mungu akasikia maombi. Wengine walijitoa kimashauri, wengine walijitoa kipesa, wengine walijipiga huku na huku ili ushindi ule uonekane. Ushindi kabisa ulitoka kwa Mungu kupitia watu, na Mungu akajitukuza. Ilikuwa lazima nitoke huku Ulaya mahali nilipo niende nikashukuru taifa letu, ndugu zangu wapendwa, watumishi wa Mungu, wote ambao waliojitoa ili mume wangu apate kuchaguliwa kuwa mbunge député national. Basi ni ile ndio nilimshukuru Mungu sana, na pia nikaonesha watu ya kuwa lazima tuwe wavumilivu. Yaani kuinuliwa kwa mume wangu wala kuchaguliwa hivyo, nayo ilikuwa fruit, wala tuseme ndio fruit ya perseverance, ya uvumilivu, alama kabisa, tunda la uvumilivu. Yaani mume wangu ni mvumilivu sana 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 tena sana. Alipita vitisho hivyo, alipita vikwazo hivyo, alipita manake, lakini alivumilia, haku give up, hakuabandone, hakusema sijui nishashindwa mara tatu, juu nishashindwa hivi kama mara mbili, juu nilikuwa ka bloqué siku fulani njoo niache, juu wamenivunja moyo, sisi wa moto kwa tumwambia aache sasa, iko nafanya nini nini, anakimbilia nini, lakini wapi, akavumilia, akapersevere, na baadaye tunaona matokeo. Hakika mume wangu ni ushuhuda mkubwa sana ya uvumilivu, ya determination, ya moyo mkuu, ya moyo mkuu tena ya imani. Mtu wa imani sana, alikuwa anasema Mungu yuko na wakati wa Mungu utakuwa tu. Sababu wengi walimvunja moyo, walimwambia hautawezaka, na wengine wakamkimbia, sababu huyu mtu mwenye hawezake, hatuwezi endelea kutumika na yeye, bakamuacha bakajiunga na bengine, lakini akasimama imara, Mungu akamsaidia pamoja na maombi ya wateule, Mungu akajitukuza. Nikaambia watu wajipe moyo, wajipe moyo, hata wapite munini, Wawe na moyo mkuu, wamwamini Mungu. Mungu anaweza. Jina la Bwana libarikiwe.
Mbona watoto wananishinda, mbona mume ananishinda, mbona magumu inakuwa ya ajabu. Lakini natafuta kuambia ujipe moyo. Bwana asifiwe.
Amen.
Usiabandone, wanasema don't give up. Usiseme nabiacha na ya Mungu. Bamingi hawaombaki hata tena, banaacha kuomba Mungu, bamekata tamaa. Nataka kukuambia Mungu yuko. Amen.
Amen.
Mungu yuko. Watoto wadogo, msa mlikuwa mnaimba hapa, niliwaona, nakumbuka siku nilikuwa naimba mkwaya ningali mdogo, na ikanikumbusha mengi. Baba yangu alikuwa ananiambia juu ya Mungu, na leo hivi nishakuwa na mjukuu. Nishakuwa na mjukuu. Tunaona Mungu yuko. Kwa hiyo mumukaze, hata kama unaona leo haliendeki, kuna saa kesho litaendeka. Na kama unaona kwako haliendeki, kuna saa kwa jukuu yako wala kwa wengine tu wa jirani yako, Mungu atatenda. Abe Chapongo anafanyaka miujiza. Bwana asifiwe.
Amen.
Ametutendea mema na ninyi anaweza akawatendea mema. Ile ndio nitafuta kusema, sijui naweza nikamtolea Mungu nini kwa kazi yake, lakini anajua na nini najua tuna mipango, tuko na mboza lile la kufanya. Bwana asifiwe.
Amen.
Basi nimalize kumshukuru Mungu. Abecha wangene, abecha wangene, abecha wangene, wangene manga.
Wangene.
Tunaendelea kumshukuru Mungu. Baadaye tukaombea wabunge wote waliochaguliwa katika muhula huu na wengine ambao hawakuchaguliwa, Mungu awakumbuke hata kwa wakati mwingine. Na tukashukuru wote waliochagua wabunge, waliochagua mume wangu na wale ambao hawakumchagua wala hawakuwachagua, wote tuliwashukuru, sababu akichaguliwa kwa mbunge ni mbunge wa watu wote waliomchagua na wale ambao hawakuwa wanamchagua. Lakini tukaambia watu tuendelee kupenda wabunge wetu, tuendelee kuwaombea wabunge wetu, tuendelee kuwabariki wabunge wetu, kuwaelewa, kuwachukulia, tuwaunge mkono. Jina la Bwana libarikiwe.